Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala habibillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi alajillah. Amma ba'du, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, sambamba na kumtakia ziada za kheri Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tukiwa ndani ya mwendelezo wa kitabu Ihdhar min alqimari bikulli suwarihi. Leo tupo nukta inayosema alqimaru min alkabairi, kamari ni katika madhambi makubwa. Kamari ni katika madhambi makubwa. Sheikh anasema min almahadhiri fi almuamalati mahdhuru almaisiri walgharar, katika vyenye kutahadhariwa, na unaweza ukasema katika viharamu katika miamala. Kwa hiyo ni kutahadhariwa kwa kamari na mambo ya kuhadaa. Kwa hiyo katika mambo ya kutahadhariwa ni kutahadhariwa kwa kamari na mambo ya hadaa. Fa inna Allah subhanahu wa ta'ala harrama fi kitabihi almaisira wa qaranahu bilkhamri wa dhakara madara dhalika wa mafasidahu, sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha kwenye Qur'ani, kwenye kitabu chake Qur'ani, almaisir, amari, na waqaranahu bilkhamri, na akalifungamanisha hilo na pombe, maana kwamba maisir, kamari na pombe. Wadhakara madara dhalika wa mafasidahu, na akataja madhara ya jambo hilo na mafsada yake, maharibifu yake jambo hilo. Walmaisiru yadkhulu fil muamalati kama yadkhulu fil mughalabat, na kamari huingia katika miamala ya watu, kwa maana kutaamali kwa watu baina yao, kama ambavyo huingia hiyo katika mambo ya kushindana. Fakama anna almurahanati walmuqamarati wa tawabi'aha min almaisir, nasema kama vile ilivyokuwa kwamba mambo ya murahanat, kuwekeana rehani vitu kwa lengo la kutaka badali yake, na mambo ya kamari na vyenye kufuatana na hivyo ni katika kamari. Falbuyuu allati fiha ghararun wa mukhataratun wa jahalatun dakhilatun fil maisiri, basi biashara zote ambazo ndani yake zina masala ya hadaa na ghurur na mambo ya kuhatarisha mtu mathal mali yake na kutokujua, pengine kuna jahala katika baadhi ya mambo, yani hakuna uwazi, biashara hizo dakhilatun fil maisiri, zaingia ndani ya kamari. Walidhalika qala sallallahu alayhi wasallam kalimatan jami'atan naha an bai'il gharar, na kwa ajili hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema tamko ambalo limekusanya maani, kwa maana katika jawami'ul kalim, kalimatun jami'atun, kwa maana neno ambalo limekusanya. Kwa hiyo walidhalika au walihadha qala sallallahu alayhi wasallam kalimatan jami'atan, na kwa ajili hii amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam neno ambalo lenye kukusanya maana iliyokuwa kubwa. Naha an bai'il gharar, amekataza biashara ya hadaa ya ghurur, ambayo ndani yake hakuna uwazi kwenye baadhi ya mambo, kama fi sahihi Muslim, kama ilivyopokelewa hiyo na sahihu Muslim. Kadhalika anasema Shekhe, ma yuqi'u almutasabiqain, au unaweza kusema almutasabiqina fil ghunmi wal ghurmi fahuwa muharramun, kila kile ambacho huwaingiza kwenye kushindana, kwenye kupata faida au kwenye kupata gharama, kugharamika, ya maana kupata hasara, ima faida ama hasara, fahuwa muharramun, jambo hilo ni haramu, jambo hilo ni haramu. Wa amma law kana min tarafin wahidin, ama ikiwa jambo hilo lipo katika njia moja, ina maana kutoa gharama kupo kwa njia moja, sawaun minhuma au min tarafin thalithin, sawa sawa ni kwa wawili wote au kwa mwingine watatu, ina maana kwa njia nyingine ya tatu ambao si katika wao wawili wenye kushindana. Falaisa min almutasabiqina, basi si katika hao wenye kushindana. Ai hadha tarafu thalithu laisa min almutasabiqin, Kwa maana kwamba huyu watatu au hii nchi ya tatu ambayo imeongezeka kwenye hao wenye kushindana, sio katika mwenye kushindana huyo ambaye kaja juu, fahuwa sabaqu, atakuwa huyo mtu huyo naye aingia kwenye yale mashindano tu, kwenye hukumu ya mashindano. Wal aslu anna sabaqa la yajuzu illa fil jihadi, na asli kwamba yale mashindano hayafai isipokuwa kwenye nini? Kwenye jihadi. Wama yu'inu ala aljihadi, na yale ambayo husaidia kwenye jihadi. Wa illa fala. Walidha jaa fi alhadithi, na kwa ajili hiyo imekuja kwenye hadithi la sabaqa illa fi khuffin au naslin au hafir, na tumeshaelezea maana yake hivi punde kwamba hakuna kushindana mashindano, hayafai mashindano isipokuwa kwa farasi au kurusha vyembe au kwa ngamia, kwa ngamia ama vyembe au farasi. Akhrajahu Abu Dawud wa An-Nasa'i wa Ibn Majah wa Ahmad min hadithi Abi Huraira. La sabaqa illa fi khuffin au naslin au hafir wa ma ada dhalika fala yajuzu, na visivyokuwa hivyo haifai. Wajawaza ba'd al-ulama'i wa minhum Shaykh al-Islam wal-Imam Ibn al-Qayyim rahimahumullah, na wamejuzisha baadhi ya wanachuoni, na katika wao ni Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah pamoja na mwanafunzi wake al-Imam Ibn al-Qayyim, Allah warehemu. Akhdha as-sabaqi ala masail al-ilmi, kuchukua nini? Kuchukua kile cha mashindano, kile kilichoko kwa ajili ya mashindano kwenye masala ya kielimu. Lianna al-ilma babun min abwabi al-jihadi, kwa sababu elimu ni mlango katika milango ya jihadi. Wa maada dhalika fayabqa ala al-man'i, na visivyokuwa hivyo basi hubakia kwenye kule kuwa haramu. Al-manu hapo kwa maana ya al-haram au al-hadhru, yabakia tu kwenye ule uharamu. Yaqulu Allahu jalla wa ala, anasema Allah mtukufu, ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa 'anis salah fahal antum muntahun. Baada ya hizi aya ambazo tumeshasoma tarajim zake kwenye durus as-sabiqa, wajhu kauni al-maisiri au al-qimari min al-kabairi, anasema ile njia ya kule kuwa kamari kuwa ni katika madhambi makubwa. Anna Allah jalla wa ala qaranahu bil khamri wal ansabi wal azlami wa hadhihi kabairu, ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kaifungamanisha hiyo kamari na pombe na masanamu kadhalika na ramli, na hivi ni katika au na haya ni katika madhambi makubwa. Innamal khamru wa dhakara alqimara au almaisira, hakika ya pombe, kisha akataja nini? Akataja nini? Akataja kamari. Innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan, fadhakara almaisira wa huwa alqimar, kisha akataja almaisir ambao ndiyo kamari, maqrunan bil khamri, hali ya kuwa imefungamanishwa na pombe, wal ansab kadhalika na masanamu, wal azlam kadhalika na ramli, wa hiya kabairu, na hayo yote nao ni madhambi makubwa. Walidhalika addahu alulama wa minhum adh-Dhahabi min al-kabair, na kwa ajili hiyo wamehesabu wanachuoni kamari, na katika hao wanachuoni waliohesabu kamari kwamba ni min al-kabair, ni katika madhambi, ni al-Imam adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake al-Kabair kataja kamari. Wakadhalika addahu Sheikh Ibn Baz fi ad-durus al-muhimma li'ammati al-umma min al-kabair aidan, na hivyo hivyo amelizingatia na kulihesabu al-Imam Ibn Baz suala la kamari kwamba ni katika madhambi makubwa kwenye kitabu chake ama risala yake ambayo ni maarufa, na walillahi alhamdu tumeshaisoma, min al-kabair, kwamba ni katika madhambi yaliyokuwa makubwa, aidan vile vile katika madhambi yaliyokuwa makubwa vile vile. Fi sahihaini min hadithi, anasema shekhe, fi sahihaini min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu annahu qala, katika sahihi mbili kutokea kwa sahaba au hadithi kutokea kwa sahaba Abu Huraira Allah amridhie kwamba yeye amesema annahu qala, kwamba yeye amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man qala li sahibihi ta'ala uqamirka falyatasaddaq, muttafaqun alayhi. Atakayesema kumwambia rafiki yake, jamaa yake kwamba njoo uqamirka, nicheze nawe kamari, nikufanyie muqamara, basi mtu huyo falyatasaddaq, basi na atoe sadaka. Yani kile kitendo cha kumuita mwenzake tu wafanye jambo hilo lapelekea wao kutakiwa au lapelekea huyo ambaye kamuita mwenzake atoe sadaka. Ndio maana Sheikh Raslani Allah mhifadhi akasema, fa idha iqtada mutlaqul qawli talaba al-kaffarati bisadaqati fama dhannuka bilfi'li wal mubashara, itakapokuwa kule kuachia kauli tu kumepelekea kutakiwa kafara kwa sadaqa, kumetakiwa kafara kwa sadaqa, na maana ifutwe hiyo dhambi ya kumuita mwenzako kwa ajili ya kucheza naye kamari kwa sadaqa. Fama dhannuka bilfi'li wal mubashara, usiniipi dhani yako wewe kwa kutenda kile kitendo wal mubashara, na kukiingia moja kwa moja. Vipi dhana yako, wadhania nini wewe? Ina maana kwamba itakuwa jambo hilo ni katika yenye kuzingatiwa kuwa ni mabaya zaidi kuliko hilo la mwanzo, sababu la mwanzo ni dogo, ni akhafuhu, lakini limetakiwa hukumu hiyo au limetakiwa jambo hilo. Man qala li sahibihi, kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yule ambaye atasema kumwambia mwenzake taala uqamirka falyatasaddaq, kwamba njoo nicheze nawe kamari au tufanye mukamara baina yetu, basi falyatasaddaq, basi mtu huyo anatakiwa atoe nini? Atoe sadaqa. Hadhihi kafaratu hadha alqawli, hii ndiyo kafara, ina maana ndiyo kifutio cha kauli hii. Fa idha iqtada mutlaqu alqawli talaba alkafarati bisadaqa fama dhannuka bilfi'li walmubashara, kitakapokuwa fa idha iqtada mutlaqu alqawli talaba alkafara, itakapokuwa kimepelekea au kumepelekea kule kuachiwa hii kauli kutakiwa nini? Kutakiwa kafara. Fama dhannuka bilfi'li walmubashara, basi ni ipi dhana yako wewe ya kule kutenda kitendo moja kwa moja, walmubashara, na yule ambaye atakifanyia mubashara akakiingia moja kwa moja, kwa maana kwamba kama Sheikh alivyokuwa ashaelezea kwamba ikiwa hiki kidogo kina madhambi makubwa na madhara makubwa, kilichokuwa kikubwa mimbabi au la kuingia madhara hayo makubwa kwenye kitu hicho. Famin alkabairi laibul qimari wa huwa almaisir. Sasa Sheikh anasema kwamba katika madhambi makubwa laibul qimari ni watu kucheza kamari au ni kucheza kamari, wa huwa almaisir, na ndio almaisir kama tulivyotaja maneno wanachuoni kuhusu hilo la almaisir au alqimari. Kwa hiyo maelezo tumeshatoa huko nyuma. Kwa hiyo cha kuzingatia tu kwamba ni katika madhambi yaliyokuwa makubwa, ni katika madhambi yaliyokuwa makubwa, kwa maana mtu anatakiwa ajiepushe nayo na tahadhari kutokana na kuingia ndani ya madhambi hayo, kwa sababu mwisho wake ni mbaya na hakuna salama mbele ya Allah kwa mja ambaye atakutana na Mola wake na hali ya kuwa katenda madhambi makubwa kama haya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wallahu jalla wa ala a'la wa a'lam. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.